Sauti ya kinabii. Wengi hutafuta hazina katika fedha, wengi hutafuta utajiri katika dhahabu, wengi hujenga maisha yao juu ya mali za dunia. Lakini kuna hazina iliyo kuu zaidi kuliko vyote: mke mwema,
nyumba yenye amani,
moyo uliojaa hekima.
Hizi ni hazina ambazo mbingu huzithamini.
Kifua cha fedha chaweza kung'aa juani, nyumba ya mali yaweza kuonekana bora duniani, lakini dhahabu haiwezi kufariji moyo chovu. Mke mwema ni hazina kuu kuliko mali yoyote. Upendo wake ni wa thamani kuliko hazina zote, ni bora kuliko fedha na dhahabu nyingi. Uwepo wake huijaza nyumba nuru kama alfajiri ivunjavyo
usiku wa giza.
Kwaya
hazina kuu
zaidi ya dhahabu,
hazina kuu
zaidi ya fedha,
hazina kuu
zaidi ya fedha.
Mafundisho ya kunenwa. Nyumba hujengwa kwa mawe na mbao, lakini familia hujengwa kwa hekima.
Neno la amani,
moyo wa uvumilivu,
roho ya uaminifu.
Hivi ndivyo vinavyoifanya nyumba kuwa paradiso duniani. Kuimba kwa tafakari. Huamka mapema kabla ya mapambazuko, mikono yake ikifanya kazi huku moyo wake ukiomba. Kwa hekima hujenga nyumba yake kila siku, na baraka za Mungu humfuata kila endapo.
Kazi yake mara nyingi haionekani, lakini mbingu huihesabu yote. Nguvu yake ya kimya ya upendo hupanda mbegu za uzima wa milele.
Kwaya laini
imebarikiwa nyumba
yenye amani,
imebarikiwa nyumba
yenye upendo,
Ah!
Nyumba ya amani.
Sala ya kunong'ona.
Bwana,
tufundishe hekima ya upendo,
tufundishe uvumilivu na ujenga,
na si kiburi kinachobomoa.
Amani yako ikae katika nyumba zetu.
Kwaya ya
mbali. Amani, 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 amani. Hey, sauti ya kunenwa.
Upendo wa kweli si maneno tu,
ni huduma,
ni kujitoa,
ni kusimama imara katika kila majira.
Kuimba kwa nguvu, husimama kando ya mume wake katika utajiri au umaskini, katika nyakati za furaha na katika nyakati za maumivu. Agano lake halitikisiki katika jua na katika mvua. Ni ushuhuda unaong'aa kama mwali mtakatifu wa mbinguni.
Upendo hutumika gizani ambapo hakuna anayeliona, hubeba mizigo ya wengine na kuponya mioyo iliyochoka. Kwaya kubwa,
La kinabii. Dhahabu itapita,
fedha zitafifia,
mali za dunia zitatoweka,
lakini upendo unaojenga nyumba ya Mungu,
hekima inayolea vizazi,
hizi ndizo hazina za milele.
Wino kwa mwisho, watoto wake husimama na kumbariki, mume wake humsifu kwa furaha.
Kazi yake hukumbukwa katika siku zote za maisha.
Hutembea katika kumcha Mungu,
akipokea neema ya mbinguni. Ni taji juu ya kichwa cha mumewe, ni nuru ndani ya nyumba yake.
Fadhili zake huwa urithi,
hekima yake
huangaza miaka,
imani yake
huwa mto wa uzima
unaopita vizazi vyote. Mke mwema
ni hazina kuu kuliko mali,
ni wa thamani kuliko falme na dhahabu. Huijaza nyumba
kwa furaha ya mbinguni. Kifua cha fedha chaweza kung'aa juani, nyumba ya mali yaweza
kuonekana bora duniani,
lakini dhahabu haiwezi kufariji moyo chovu.
Mke mwema ni hazina kuu kuliko mali yoyote.
Upendo wake ni wa thamani
kuliko hazina zote,
ni bora kuliko fedha na dhahabu nyingi. Uwepo wake
huijaza nyumba nuru kama alfajiri ivunjavyo usiku wa giza.
Kwaya.
Hazina kuu
zaidi ya dhahabu,
hazina kuu ya fedha.
zaidi Mafundisho ya kunewa.
Nyumba hujengwa kwa mawe.